Ni Gladness wa Bilo FC kutokea Mwanza, na leo ilikuwa mchezo wa Simba Queens dhidi ya Bilo FC. Tuzungumze naye wamekaribishwa vipi ligi kuu ya wanawake, na tunaona imekwenda kuanza rasmi na wao wakiwa wamepanda daraja kutokea chama. Tuambie ilikuwaje?
Mchezo ulikuwa mgumu, tulikuwa tumejipanga kuja kuchukua pointi 3. Imetuwea ngumu, wenzetu ni wametuzidi, wana wachezaji wengi professional, wakatuzidi mbinu, tukashindwa kuondoka na matokeo.
Dakika 45 mmeweza kumdhibiti Simba Queens mpaka mmetoka bila bila. Pengine mwalimu alizungumza nini, na tunaona kipindi cha pili mmeshindwa kuendelea kukaza zaidi.
Nadhani tulichokuwa tumezidiwa sisi ni mbinu, kwa sababu pale unapokuwa umemuini mpinzani wako, kipindi cha pili lazima aje na mbinu nyingine. Kwa hiyo hatuzidi mbinu, tukapoteza mchezo.
Gladi, unaonekana umeuasha sana, siri ni nini?
Ni mazoezi. Mazoezi ndio yanatufanya mpaka tumeonekana bora. Najua walijipanga zaidi, lakini sisi pia tulijipanga, tumeshindwa kuondoka na matokeo. Tutajipanga game zijazo. Yeah.
Mmepata experience gani kukutana na Simba na mmekaribishwa ligi kuu ya wanawake?
Wametukaribisha vyema, wanatukumbusha kwamba bado hatujajipanga vizuri, kuna vitu tunatakiwa tuongeze. Najua benchi la ufundi wameona ni wapi tumekosea, tutaenda kurekebisha mechi zijazo, tutafanya vizuri.
Pengine mlikuja na mfumo wa kuzuia, niliona kitu kama hicho, mwalimu alizungumza hivyo
Hapana.
ama mchezo ndo uliwalazimisha mchezo hivyo?
Ndio. Tulikuwa tumekuja kwanza tusome mpinzani wetu amekuja vipi, baadaye tukaamua kufunguka. Pale ndio tulipokuwa tumefanya kosa kubwa, tulifunguka bila mahesabu. Yeah.
Natamani wajua Tanzania, nazungumza na Gladi, lakini ni mchezaji wa namna gani ama ni mtu wa namna gani?
Ni mchezaji kawaida, lakini napenda sana kupambana pindi ninapokuwa uwanjani. Ikitokea tumefeli, hatukati tamaa, tunajipanga mazoezini, mchezo ujao lazima tushinde.
Natamani uambie wachezaji pia namba unaocheza, lakini matarajio yako ya msimu huu ndio unakwenda kuanza mchezo wa kwanza, umeonekana unauasha sana. Umekutana na Simba, pengine ni timu ambayo yenye ukubwa fulani, mnakwenda kukutana na timu ambazo nyingine pia viwango pengine daraja lenu mnalingana, wategemee hivyo.
Mimi nafasi ninayocheza ni center back, lakini kwa mfumo wa leo nilichezeshwa kama kiungo.
Tukianza
Yeah. Ila tutajipanga mechi zijazo, lazima tupate matokeo. Wametukaribisha vizuri Simba, wanatukumbusha ni wapi tumekosea, turekebishe wapi. Yeah.
malengo kama mchezaji,
Malengo kama mchezaji, natamani kufika mbali zaidi. Leo nikacheza Bilo Queens, kesho nikacheza timu kubwa, nikaenda kucheza mpaka nje zaidi.
bila shaka mmepata challenge nzuri, na umesema kweli ligi kuu ina ushindani wake, huku champion tuko nachelewa.
Ni pazuri, lakini unapokuwa unapoteza matokeo lazima usononeke kidogo.
Pengine kwa namna ambavyo unaona sasa, ukiangalia msimamo wa ligi ndio mmeanza, lakini mnaona kwamba mnaweza msicheze playoff au bado mapema sana?
Hapana, sisi tutabakia ligi kuu na ikiwezekana tutabeba ubingwa. Yeah.
Okay, shukrani sana Bwana Gladi.
Asante.